الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح لنا بها ما أشكل حتى يفهم وعلى آله وصحبه. ثم يؤتى Abu Bakarin Siddiqi radhiyallahu anhu. Yu'ta simejengwa mabni lil majhuli, basi iwe abu. Huko kwangu mimi imeandikwa abi, eh? Hata wewe hivyo hivyo. Haya, Abu Bakar Siddiqi radhiyallahu anhu ataletwa, wa ala ra'sihi tajun min nurin, juu ya kichwa chake pana kofia, taji kubwa la nuru. Labisan min sundusin wa istibraqin, hali ya kuwa ni mwenye kuvalia mavazi ya hariri. Kuna hariri inaitwa sundus na kuna hariri inaitwa istibraq, zote hariri hizo amevalia bwana Abubakar ni Siddiq. Fayunadi munadin aina siddiquna, mtangazaji atatangaza wasadikifu wako wapi? Fa Abu Bakari imamuhum ila aljanna, basi Sayyidina Abi Bakari ndio imamu wao wa kwenda peponi. Thumma yu'ta bi Umar, kisha ataletwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Thumma yuqalu aina al-amiruna bilma'rufi wannahuna 'anil munkari, kisha patasemwa, pataulizwa, wako wapi wenye kuamrisha mema, wako wapi wenye kukataza maovu? Fa Umaru imamuhum ila aljanna, basi Umari ndiyo imamu wao wa kuwapeleka peponi. Thumma yu'ta bi Uthman radhiyallahu anhu, kisha ataletwa Saidina Uthman wa alayhi libasul haya, juu yake amevalia maguo ya haya. Thumma yuqalu, kisha patasemwa, aina alladhina taraku almaasiya hayaan min Allah, wako wapi walioyaacha maasi kwa kumwonea haya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wanaacha maasi kwa kuwaonea haya watu. Kuna wengine wanaacha maasi kwa kumwonea haya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu anayemwonea haya Mwenyezi Mungu popote alipo hawezi kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu yuko popote. Fa Uthmanu imamuhum ila aljanna, basi Uthmani ndio imamu wao kuwapeleka peponi. Thumma yu'ta bialiyin, kisha ataletwa Saidina Ali. Thumma yuqalu aina alghazuna fi sabilillah, ataulizwa tena wako wapi wenye kupigana jihadi fi sabilillah. Fa Aliyu imamuhum ila aljanna, basi Ali ndio imamu wao wa kuwapeleka peponi. Mwana huyu Imamu Ali yeye amewekwa kwenye upande wa jihadi, si kwamba wale wengine walikuwa hawaendi jihadi, wanakwenda jihadi, lakini kila mmoja ana hali yake huko kwenye jihadi, eh? Sayyidina Ali nakumbuka katika ile ghazwa ya Khaibar, amekwenda Khaibar kule akafanya vituko vikubwa, kwamba ile Khaibar ile yote imezungushiwa ngome, mji uko katikati, kuna geti kubwa, alikwenda kuling'oa kwa mikono, tena mkono mmoja tu, kashika mkono mmoja, kashika lile geti, kalitingisha, kalivuta hivi, kalitoa geti. Kama wewe geti ya msikiti tu hiyo hapo utatoa kwa mkono mmoja, thubutu yako. Lakini geti la mji kalitoa kwa mkono mmoja, Saidina Ali bin Abi Talib. Huu mkono wake mwingine wa pili kashika ngao, huu mkono wake mmoja ndio kashika lile geti akalivuta akaling'oa.
Lakini hizo zote ni karama, sidhani ni ile nguvu za kawaida. Nguvu za kawaida mtu hutoi pale. Asadullahi alghalib, simba wa Mwenyezi Mungu huyo mwenye kushinda. Naam, wataulizwa aina alghazuna fi sabilillah, wako wapi wenye kupigana jihadi fi sabilillahi? Fa Aliyu imamuhum ila aljanna, basi Ali ndio imamu wao wa kuwapeleka peponi. Thumma yu'ta bilhasani walhusein, kisha wataletwa wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hasan na Huseini radhiyallahu anhuma. Thumma yaqul, kisha pasemwe, kisha atasema msemaji, aina almadhlumun walmaktulun fi taati llahi, wako wapi wadhulumiwa, wako wapi wenye kuuawa, fi taati llahi, waliuawa katika taa ya Mwenyezi Mungu, wako wapi? Fahuma imamahum ila aljanna, hawa watu wawili ndio maimamu wao wa kuwapeleka peponi. Thumma yu'ta bi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, kisha taletwa sahaba huyu wa Mtume Muadh ibn Jabal, darweshi mkubwa huyo. Thumma yuqal, kisha patasemwa aina alfuqahau, wanawazuoni wako wapi? Fahuwa imamuhum ila aljanna, basi huyo ndio imamu wao wa kuwapeleka peponi. Maneno haya yanaishia hapa. Wa fil hadithi, na kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema eh? Eh? Huko inaendelea, kwangu mimi imeisha. Hapana, haijaisha kweli bwana. Hapa thumma yuqalu aina alfuqahau, mafaqihi wako wapi? Fahuwa imamuhum ila aljanna, yeye huyo ndio imamu wao Muadh ibn Jabal, ndio imamu wao wa kuwapeleka peponi mafukahai. Thumma yu'ta bi Bilali al-Habshi, kisha ataletwa Bilali al-Habshi, Habeshi huyo anatuwakilisha watu weusi mbele ya Mtume radhiyallahu anhu. Thumma yuqalu, kisha kishaletwa pataulizwa, aina almuadhinuna, wako wapi wenye kuadhini, wenye kusoma adhana misikitini wako wapi? Wakae na kiongozi wao waende zao peponi. Ndio fahuwa imamuhum ila aljanna, kwamba yeye ndio imamu wao kwa kuwapeleka peponi. Unajua kazi ya adhana watu wengi wanaiona kama vile kazi ndogo, uimamu ndio wanaona kazi kubwa, kumbe sio kweli. Kazi kubwa ni mwadhini ndio anafanya kazi kubwa, imamu hana kazi kubwa. Basi mpaka uitiwe watu waje, wasipokuja utamswalisha nani? Kwa kazi ya adhana ile, mtu anapaza sauti yake inakwenda mpaka maili nzima huko, kila kinachosikia sauti ile ni thawabu kwa huyo mtu mpaka siku ya Kiyama. Thawabu yenyewe sio kwamba leo tu inaisha, mpaka siku ya Kiyama vile vitu vinamwombea dua mwadhini. Zamani waadhini walikuwa wana karama kwa kazi hiyo ya kuadhini tu, walikuwa wana karama. Kazi yake yeye ni kwa anachunga muda kasorobo adhana, sio mpaka aambiwe wewe soma adhana. Yeye mwenyewe anachunga muda, anajua dhuhuri inaingia saa ngapi, alasiri inaingia saa ngapi, magharibi, isha, alfajiri, anajua. Sayyidina Bilal ibn Rabah ndio alikuwa yeye mwadhini wa Bwana Mtume. Sasa wakati wa iqama anataka kukimu hapa, ndio mpaka apewe ruhusa na Mtume, hayakimu, ndio anakimu, Mtume anaswalisha. Na huu ndio utaratibu unaotakiwa kwenye adhana, aadhini mtu huyu mmoja, sio kila mtu anaadhini tu, huyu anaadhini, yule anaadhini.
Tuwe na mwadhini mmoja ratib, ndio huyu tunamjua mwadhini wetu. Siku labda akikosekana kwa dharura mbalimbali sawa, lakini madamu yupo basi yeye ndio atakuwa mwadhini. Na uimamu nao hivyo hivyo, anakuwa imamu mtu maalum, labda kwa dharura iliyo nayo hayupo, ndio ataswalisha mtu mwingine. Umefahamu eh? Kuna siku moja katika masiku, kuna mtu alienda msikiti fulani, hatutaji huo msikiti. Alipofika pale akakuta muda tayari umefika wa kusali, lakini watu hawasali, wamekaa tu wanasubiri imamu. Akawauliza, mbona muda umefika, mbona hatuswali? Akaambia sio kuswali, tunataa dhana bado. Akaenda pale akaja, Allahu akbar, Allahu akbar, akaja mgeni amemaliza, time tayari tuswalini. Akakimu. Sasa akakimu, watoto wameganda tu kimya, akatangulia na watu wakamfuata wakaswali. Wamemaliza kuswali, ndio imamu anakuja. Akifika pale anakuta watu wako tabarakallahu taala rabbul alamin, watu wanamsalia Mtume. Yule imamu kapata hasira, akauliza, alosalisha nani? Akamwambia huyu baba huyu ndio katusalisha huyu. Haya basi, hatoswalisha tena, hii ndio sala yake ya mwisho. Na alipokwenda kulala hakuamka, apitiliza. Hizo ni karama za watu, niseme uchawi, sio uchawi, karama. Usimkere mtu kwenye kazi yake bwana. Wa fil hadith, kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man adha mu'minan faqad adhani, mtu ambaye amemuudhi mu'mini hakika huyo ameniudhi mimi. Bwana Mtume huyo anaongea hivyo. Mtu yoyote atakayemuudhi mu'mini, ili mradi yule awe mu'mini tu, ukimuudhi mu'mini umemuudhi Bwana Mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ni mpenzi wake, ni mmoja katika waumini wake, anampenda, alafu wewe unaenda kumkera. Sasa hizo kero hizo, ujue unamkera Mtume. Waman adhani faqad adha Allah, na mtu ambaye ameniudhi mimi basi ajue amemuudhi Mwenyezi Mungu. Waman adha Allah taala, na mtu ambaye amemuudhi Mwenyezi Mungu taala, falyatabawa maq'adahu minan nar, aandae makazi yake kukaa motoni. Falyatabawa maq'adahu minan nar, aandae makazi yake kukaa motoni. Yani yubaddilu makanahu min aljannati ila an-nar, ni kwamba Mwenyezi Mungu atambadilishia mtu huyu, badali ya kwenda kukaa peponi anakwenda kukaa motoni kwa kumuudhi muumini tu. Wewe unaweza ukaliona kama jambo dogo, lakini Mwenyezi Mungu amelichukulia uzito mkubwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu amelichukulia uzito mkubwa. Mambo ya kukerana hayatakiwi. Wa idha kana yaumul qiyamati yataallaqu almadhlumu bidhalimi, itakapofika siku ya Kiyama, mwenye kudhulumiwa atamng'ang'ania mwenye kudhulumu, mdhulumiwa atamng'ang'ania mwenye kudhulumu. Walkhasmu bilkhasmi, na mtu mgomvi atamng'ang'ania mgomvi wake. Yani yule aliyefanyiwa vurugu atamng'ang'ania yule mgomvi wake. Wayaqul, na atasema baini wa bainaka aladil fi hukmihi, yule anayeng'ang'ania sasa ndo anasema kwamba bana, baina yangu mimi na wewe pana mwadilifu, pana mwadilifu fi hukmihi, katika hukumu yake. Kwa maana leo tunakwenda kuhukumiwa kwa Mungu. Kule duniani ulikuwa unanisumbua sumbua tu, nikikupeleka polisi we hufungwi wala hufanyiwi chochote kwa sababu una mapesa.
Lakini kupeleka mahakamani, haki yangu sipewi, kwa sababu wewe unajuana na mahakimu, si na watendaji wa huko, ili mradi wewe kila ukipelekwa kwenye vyombo vya kisheria hivi, wewe huwezekani kwa sababu una uwezo fulani hivi, lakini kwa Mungu halipo hilo. Utang'ang'aniwa siku ya Kiyama, na hiyo haki utaenda kuitoa mbele ya hakimu adil. Hakimu mwadilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naam.
Kama umati utakuwa ni mkubwa.
Naam.
Mtu amedhulumiwa, mwenzake atamuonea wapi?
Allahu akbar. Yani hilo wala sio swali. Unasikia? Hilo sio swali. Unajua Mungu ana makusudi. Wewe si ndio umemdhulumu huyu afu unamkimbia. Sasa Mungu huyo unamkimbia ndio utakutana naye huko mbele. Kama vile kifo, wewe unataka kukikimbia kifo, basi huko na kukimbilia, kumbe ndio kuna shimo huko kunaenda kutumbukia. Haya, sasa umekimbia nini? Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu atawakutanisha wale wanaodai kuwakutanisha na wanaodaiwa. Yaani huna namna, lazima utakutana naye. Sababu kuna aya tunasoma, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum sha'anun yughnihi. Kila mtu atakuwa anamkimbia mwenzake. Kwa nini umkimbie? Ni kwa sababu kuna kesi. Sasa unaona, kabla huyu hajasema hii kesi, bora mimi nitoroke. Ndio hapo unapong'ang'aniwa sasa. Niachie, amba hamna. Nikuachie wewe, ulinifanyia hivi na hivi, sasa leo twende hapa kwa hakimu al-adil. Umati Muhammad hawa au umati Muhammad. Naam. Wa ya'lamu dhalimuna madha yaf'alu bihi. Ya'lamu dhalimun madha yaf'alu bihim hina yu'khadhu min hasanatihim wa tudfa'u ila madhlumihim. Hapo ndipo watakuja jua wale wenye kudhulumu. Ya'lamu dhalimuna, watakuja jua wale wenye kudhulumu. Madha yufalu bihim, ni nini kitafanywa kwao. Madha yufalu bihim, watakuja jua ni kitu gani kitakachofanywa kwao. Leo huwezi kujua, unaweza ukamdhulumu mtu, ukamtusi, ukamfanyia mambo yasiyofaa. Yule ni mnyonge, hawezi kukujibu, hawezi kukupiga, hawezi kukusukuma, hawezi kukufanya chochote. Wewe ukajiona bingwa, umefaulu. Kumbe wallahi kuna haki utakuja kuijua siku hiyo kwamba utafanywa nini. Hina yu'khadhu min hasanatihim, kiasi kwamba patachukuliwa mazuri yao, kwa maana ya thawabu zao zitachukuliwa hao wenye kudhulumu. Watudfa'u ila madhlumihim, kisha yawekwe kwenye mizani ya wale ambao waliowadhulumu. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu pia Zubdatul Waidhin. Hukia an Bilali radhiyallahu anhu, pamesimuliwa maneno kutoka kwake Saidina Bilal ibn Rabah qala, amesema kunna maa rasulillah, tulikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi manzili Abi Bakarin Siddiqi, nyumbani kwa Abu Bakarin Siddiqi. Anayesimulia mkasa huu nani? Saidina Bilali bimaka. Fakuria albabu, mlango ukagongwa. Fakharajtu fa idha rajulun nasraniyu, nikatoka. Vile nilivyotoka tu tahamaki, nikakutana na mtu Mkristo nasraniyu, yaqulu, anasema hal huna Muhammadu bin Abdillah, je, hapa Muhammad bin Abdillah yupo?
Huyu ni Mkristo, hasemi hal huna Rasulullah, anasema hal huna Muhammad bin Abdillah. Fa adkhaltuhu, nikamwingiza ndani. Faqala, akasema ya Muhammad, tazumu annaka rasulullah, ewe Muhammad, wewe unadai kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa in kunta kadhalik, ikiwa hivyo ulivyosema ndio sawasawa, haqqan, basi fansurni ala man zalamani, ikiwa wewe unachodai kwamba ni mtume kweli, basi fansurni ala man zalamani, naomba unisaidie kuhusiana na mtu ambaye amenidhulumu. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akauliza, man zalamak, nani aliyekudhulumu? Qala Abu Jahal ibn Hisham akhadha mali, akasema Abu Jahal ibn Hisham amechukua mali yangu. Abu Jahal ibn Hisham ni mtu mzito sana hapo Maka, katika wale sanadidi Quraish, vingunge vya Kiquraish, mmoja ni huyu. Huna la kumwambia wala huna la kumweleza wala huna cha kumfanya Abu Jahali. Basi mashtaka haya yamepelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akauliza, aliyekudhulumu nani? Akajibu, aliyenidhulumu ni Abu Jahal ibn Hisham, akhadha mali. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, wadhalika inda alhajira. Qala Bilalun qulna ya Rasul Allah innahu alana fi lqailula. Wakati huu akizungumzwa hivi Bwana Mtume, ilikuwa inda alhajira, wakati wa jua ndio linaanza kupata moto, kwa maana ya kwamba kama kwenye saa 4 kwenda saa 5 hivi, saa 4 kwenda saa 5 kwa kule Arabuni, jua kali. Lakini kipindi kama hicho Bilali akasema, ya Rasulullah, innahu alana fil qailula, hakika huyo mtu saa hizi atakuwa yuko kwenye usingizi ule wa mchana. Alqailula ni usingizi ule wa mchana. Lakini mchana yenyewe kabla dhuhuri, eh? Fayashuku alaihi dhalik, basi yeye atapata tabu. Wanakhafu an yaghdiba alaik wa yu'dhik, lakini pia tunaogopa sisi kwamba atakasirika juu yako wewe Mtume, wa yu'dhik, na atakuja kukuudhi. Falam yasma, merukiza oh. Nebo hapo wayudhika, eh? Ndio, falam yasma kalamana, hakusikia maneno yetu. Fadhahaba ila Abi Jahli, akaenda Mtume mpaka kwa Abu Jahli. Wao walikuwa wanamtetea, bwana, usiende ukuta tukanwa wewe, yule mtu yule korofi yule atakuudhi, yule mtu atakusumbua. Mtume wala hakusikia maneno yao, akaenda zake mpaka kwa Abi Jahli. Wa qaraa alayhi albaba mughdiban, akaenda kugonga mlango ule hali ya kuwa amekasirika Mtume. Fakharaja Abu Jahlin bilghadabi, Abu Jahali naye katoka huko na ghadhabu, amekasirika na yeye, huyu anayekuja kugonga mlango saizi tena kwa fujo namna hii, nani huyu? Fa idha huwa rasulullahi qaiman, tahamaki ni mtume wa Mwenyezi Mungu amesimama hapo mlangoni. Faqala, akamwambia, yani yule Abu Jahali anamwambia Mtume, udkhul, haya ingia, kwa maana karibu, ingia ndani. Halla arsalta ila halla arsalta ilayya faatik, Kwa nini wewe usitume mjumbe tu aje kuniita mimi nikakujia nikakufuata? Udkhul, kwanza ingia, lakini halla arsalta ilayya faatik, ni kwa nini wewe usinitumie mjumbe tu kisha mimi nikakufuata? Unaona, anaanza kuogopa eh? Woga tayari ushamwingia huyo. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, akhadhta mala hadha nasrani, umechukua wewe mali ya Mkristo huyu. Radda alayhi malahu, mrudishie mali yake. Radda alayhi, mrudishie malahu. Faqala Abu Jahlin, alihadha jita, umekuja na habari hii? Hiki ndicho kilichokuleta. Falau ba'athta ilayya ahadan laradattuhu alayhi, lau kama ungemtuma mtu yoyote tu mimi ningerudisha hiyo mali kwake. Kwa nini mpaka wewe uje? Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akamwambia, la tutawil, usirefushe maneno, walakin idfa malahu ilayhi, toa mali yake mpe mwenyewe. Mtume kishakasirika, maanake hapo hata kama angetaka ngumi hapa, Mtume yuko tayari amtetee huyu Nasrani. Alafu watu wanamuhisi kama vile Mtume ni mtu mregevu mregevu hivi, kama ni mtu amekaa. Hapana, Mtume alikuwa ni mkakamavu, akiamua mtakimbia wote. Siku moja alikuwa mtu mmoja, yeye anashindikana kwa miereka katika Hijazi, Hijazi nzima hiyo, hakuna mtu anayeweza kumwangusha huyo kwa miereka. Basi siku moja akaenda kutaka challenge kwa Mtume, mimi nakusikia eti wewe ndio Rasulullah, hebu njoo hapa tupimane kifua, ukiniangusha najua kweli wewe Rasulullah. Hata anajua hawezi. Basi Mtume akamwambia sawa. Papa wakashikana, papa, peleka huku kulia kushoto, jamaa akapigwa chini bu. Akaambia hapa umeniotea tu, ushahidi mara tatu, turudie. Wakarudia tena mara ya pili chini, au ushahidi mara tatu, rudia mara tatu chini. Akaambia sahara ni umeniroga, wala una nguvu, umeniroga tu. Lakini Mtume alikuwa ana nguvu ya watumia yake peke yake, anamwambia na Abu Jahali analijua hili, ndio maana anambia ungemtuma mtu tu aje aniambie, sio lazima uje. Faqala lighulamihi, yule Abu Jahali akasema kumwambia mtumishi wake, akhrij jamia ma akhadtuhu minhu, toa chote nilichokichukua kwa mtu huyu, waraddihi alaihi, kisha ukirudishe kwake mwenyewe. Waqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, ya rajul hal wasala ilaika maluka, we bwana, mali yako imefika kwako? Faqala naam, ndiyo mali yangu imefika, illa sallatan wahidatan, isipokuwa kikapu kimoja, kikapu kimoja hakijafika. Faqala alayhi salatu wassalam li Abi Jahlin akhrijha, Mtume akamwambia Abu Jahali, kitoe hicho kikapu, mali yote umetoa, kikapu bado hakijatoka, toa. Fatalabaha fi baitihi falam yajidha, kimetafutwa ndani ya nyumba yake mle hajakipata kikapu, si kinacho kimeibwa siku ya mtihani. Fadafaa Abu Jahalin ilayhi badalan khairan minha, Abu Jahali akatoa badali ya kikapu, katoa kitu kingine khairan, kilichokuwa bora zaidi kuliko kikapu.
Faqalat imraatu Abi Jahli, mke wa Abu Jahli akasema, wallahi laqad tawadha'tu liyatimin Abi Talib, laqad tawadha'ta liyatimi Abi Talib kulla tawadhu'i wa tadhalluli. Anamwambia mume wake, wallahi leo umemnyenyekea yatima, tena yatima mwenyewe wa Abi Talibi, kulla tawadhu'i, yani unyenyekevu wa hali ya mwisho kabisa. Huyu anataka kuwagombanisha huyu mwanamke akisema hivyo anataka kuwagombanisha. Faqala Abu Jahali, Abu Jahali akasema, lau raaita ma raaitu lam taquli hakadha, lau kama ungeyaona yale ambayo mimi nimeyaona wakati naongea na yule bwana, haya maneno usingesema. Kumbe pale mtume anaongea, Jibrilu keshafika. Sasa Jibrilu yule anamuona, anambia haya, fanya jeuri yako tuone. Kama unataka kuleta vurugu, haya lete hiyo vurugu yako tukuone. Akaona leo hapa hapafai. Qalat, akamwambia yule mama, anamwambia mume wake, ma raaita, umeona nini? Qala, akamwambia la tafdahini, anamwambia la tafdahini, nitakwambia lakini usinifedheheshe. La tafdahini fi qaumi, usinifedheheshe kwa jamaa zangu. Raaitu ala mankibaihi asadain, mabegani mwake mtume nimeona simba wawili. Kullama hamamtu an aqula, kila pale ninapokuwa najiandaa kusema, adfam kada yaftarisani. Maona ye? Kila pale ninapojiandaa kusema, la adfa, la adfa, siwezi tena. Kadu yaftarisani, wanakaribia wale kunivamia wale simba wawili. Falidhalik tawadhatu, kwa sababu hiyo tu ndio maana nikawa mpole. Qala Bilal, Sayyidina Bilali akasema, falamma raa an-nasraniyu ma raa min Abi Jahalin, yule Mkristo alipoyaona yale mambo yanayotokeza kwa Abu Jahali, kuzalilika namna ile na kurudi nyuma, kawa mnyonge, kawa mdogo kama kapirtoni hivi. Qala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad. Nani huyo anayesema hivi? Nasrani anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, innaka rasulullah, hakika we ni mtume kweli. Wa dinuka haqqun, na dini yako ni dini ya haki. Fa aslama wa hasuna islamuhu, yule bwana alisilimu na Uislamu wake ukawa umenyooka vizuri. Bibarakati i'anati almadhlumi, lakini kwa baraka ya kumsaidia mdhulumiwa. Kumbe mdhulumiwa akisaidiwa, kuna baraka kubwa inapatikana na mambo mazito yanapatikana na heshima kubwa inapatikana kwa kumsaidia mdhulumiwa. Tusimamie hapo. Allahumma ghanina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bilafia wa akrim.